Salamu alaikum ayuha alikhwa, hal khatara bibalikum yawman anna alinsana qad ya'malu amalan tawilan thumma yufaja yawma alqiyama biumurin lam takun takhturu lahu min bali, lam takhturu lahu ala bali. Je, mmeingia katika akili yenu mkafikiri, ndugu zangu, kwamba yawezekana mtu akafanya amali kubwa sana, halafu amali ile ikawa ni habaa manthura, imepotea, na akaikuta kwenye daftari lake haipo, na akaona anadaiwa kwa sababu ya amali hizo alizitenda sivyo inavyotakiwa. Aya inasema wabada lahum, na imedhihiri kwao, min Allah, kwa Mwenyezi Mungu siku hiyo ya hisabu, ma lam yakunu yahtasibun, mambo ambayo hawakutegemea. Na aya hii ipo katika surati Zumar ikieleza hali hiyo ya watu hao ambao siku hiyo mioyo itakuwa na hofu kubwa sana na hasara hiyo kubwa ambayo atakayepata. Na hili jambo hili huwa linatokea kwa sababu fulani. Mtu anaghafilika katika haki za watu, ndio tabia ya nafsi. Anaghafilika vile vile kwa nia mbaya. Anaweza kuwa nia yake si nzuri anapofanya kitu, japo kuwa kwa gharama kubwa. Vile vile anaweza kughafilika na shirki ndogo, riaa ya kutaka kuonekana, au vile vile anaghafilika na kujiona na kujifaharisha nafsi yake. Vile vile binadamu anaghafilika kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu kamneemesha neema kubwa kubwa na ashindwa kushukuru. Na vile vile anaweza kughafilika kwa kauli anayoitoa kwa watu na ikawa labda mbaya, au wadi anaotoa halafu asiutekeleze, au adha anayoisababisha kwa watu. Hivi vitu ni hatari sana kwa mja, na hivi vinaweza vikamsababishia mambo mazito. Walikuwa masahaba sallallahu ridwanullah alaihim, walikuwa wakifanya amali nyingi sana. Kwa zile ibada zao wanazozifanya, walikuwa yakhafuna min raddi al-amal, wanaogopa kurudishiwa amali zao. Wakanu yaquluna, walikuwa wanasema lau a'lamu anna Allaha taqabbala minni sajdatan wahida lakana dhalika ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Anasema kwamba lau kama tunajua Mwenyezi Mungu amekubali kwangu mimi sijida moja tu, basi ingekuwa ni kitu ninachokipenda zaidi kuliko dunia na kilichomo. Kwa haya machache tutosheke. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.